Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe mdau wangu wa nguvu kabisa katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe upate mastori ya mastaa bongo, lakini sio bongo tu, mpaka nje ya bongo. Ebana, hakuna asiyejua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini hapa si kinachoendelea tu katika mziki wa tasnia nzima, bali namaanisha ile tasnia ya Bongo Flava kwa watoto wa kike. Ebana, kumekuwa na mambo mengi sana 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 yanayoendelea kutokana tu na mabadiliko ya mziki huu wa Bongo Flava. Tumeona kabisa kuna msanii mpya ambaye amekuja ku take headline sana katika tasnia ya Bongo Flava, na hapa nikimzungumzia Zuchu, yule mtoto wa Khadija Kopa. Basi tumeona bana Zuchu amekuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu ameingia pia katika wakati mgumu kutokana Zuchu anashindanishwa na wasanii wakubwa wawili, nikimaanisha anashindanishwa na Nandy, lakini pia akishindanishwa na aliyekuwa mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha Tanasha Donna. Hivyo mashabiki wote wakiwa wanawataka watu hawa watatu kwa vitu tofauti tofauti, ambapo kuna watu wengine wakisema Zuchu ndio msanii ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Nandy, lakini watu wengine wakisema kwamba Nandy ni msanii bora wa kike Africa Princess ambaye hatakuja kufunikwa na msanii mwingine kama Zuchu, lakini wengine wakisema kwamba ebwana, Tanasha Donna ndiyo msanii pekee ambaye yuko vyema sana kuliko msanii yoyote. Lakini tuikumbukwe pia ikiwa Zuchu ni msanii ambaye anasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz kama CEO wa Wasafi Classic, kwa hiyo yeye ndio kila kitu ambacho anamwangalia Zuchu afanye nini, aende wapi, ama awe na program gani. Basi hii sasa inamfanya Zuchu azidi kuonekana wa thamani kutokana na kwamba mtu anayemuongoza kwenye tasnia ni mtu ambaye anakubalika na kila mtu na mtu ambaye anaaminika katika tasnia. Hivyo ni ngumu sana kuelewa kwamba ama kumtilia hofu Zuchu. Lakini sasa bana, mashabiki ndio huwa wanagombanisha, kwa sababu mashabiki sasa hivi wanamgombanisha Zuchu na Nandy, kitu ambacho kinakuja kinamletea effect kubwa sana Nandy, ambapo tunaona Nandy hivi karibuni amekuwa akikabiliwa na skendo ya kumdhulumu ama ya kumchukulia deals Gigy Money, ambapo Gigy Money aliweza kufunguka kwa uchungu sana jinsi ya tabia za Nandy ambavyo amesema yeye hakubaliani nazo, na amesema kabisa Nandy hampendi kutoka moyoni mwake, na akasema mtu asimlazimishe kumpenda Nandy kwa sababu Nandy vitu alivyomfanyia si vidogo, ni vikubwa sana na ni vitu ambavyo hawezi kukubaliana navyo mpaka mwisho. Amesema lazima tutaona, na kama yeye anajifanya anajua sana basi atakuja kushindana na Zuchu. Tunaona kabisa watu wanadhihirisha kabisa na wanaweka ushindani mkubwa kabisa kati ya Nandy na Zuchu. Lakini tunafahamu kwamba Vanessa Mdee ndiye aliyekuwa msanii wa kimataifa kwa hapa Tanzania, lakini tumeona Vanessa Mdee mambo yamekuwa si mambo na mpaka akaamua kusign out. Tanasha Donna ni nani? Tanasha Donna bwana ni msanii tena mkali sana, ambaye yeye kitu ambacho watu wengi wanasema Tanasha Donna kinamfanya asiwe mkubwa ni kwa sababu ni msanii ambaye hapendagi zile shobo sana, yani kama tofauti ukilinganisha na wasanii wengine. Wasanii wengine tumeona wakiwa na shobo shobo nyingi za kijinga, lakini Tanasha Donna bwana amekuwa msanii fulani hivi ambaye hanaga tatizo, yani hanaga mambo mengi, hanaga mambo fulani hivi ya ajabu ajabu. Hutamkuta Tanasha Donna Amefanya vitu vya kijingajinga, lakini wapo wasanii wengi ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini kuhusu Tanasha Donna ni msanii ambaye anaonekana akiwa na tabia nzuri ukimlinganisha na wasanii wengine. Basi sasa kutokana na michakato hii ambayo inaendelea kati ya Tanasha Donna, Zuchu na Nandy, mambo ni mengi, na hawa watu wawili sasa imeonekana kuungana na kuja kumfunika Zuchu. Hapa namaanisha Tanasha Donna na Nandy, ambapo masta hawa ni wa kike wa Afrika Mashariki, ambapo ni Nandy, Faustina Charles na Tanasha Donna Oketch Donna, ambapo walitangaza hali ya hatari ambaye tunajua kabisa Tanasha akiwa ni mrembo kutoka Kenya, Nairobi kule, na mzazi mwenza wa mwanamuziki wa Diamond Platnumz, ambaye ametangaza kwamba yeye na Nandy wana jambo lao kubwa linakuja, ambalo mpaka sasa hivi watu wengi wamekuwa wakilisubiri kwa muda mrefu, lakini bado halijatokea, kwa sababu Tanasha tulimuona aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram akitaka mpambano wa kikazi kati yake yeye na Nandy. Alisema, hello, natumaini mko salama. Kwa kuzungumzia Afrika Mashariki, tunataka kuonyesha ni vitu gani wasanii wa kike tunavyo. Ebana, watu wengi wamesema kwamba hayo ni mafumbo tu kumpiga madongo Zuchu, kwa sababu wameona kabisa Zuchu ana sapoti kubwa sana ya WCB. Kwa hiyo wakaona ili waweze kumzima Zuchu inabidi waungane Tanasha Donna na Nandy ili waje kumfunika Zuchu, ila bila hivyo wanaona kabisa ni ngumu sana Nandy kusimama kama Nandy halafu kuja kumtake over Zuchu, inakuwa ni ngumu na kila mtu anaelewa hivyo. So Tanasha alisema kwamba hivyo tunakwenda kufanya mpambano wa kikazi na Nandy kutoka Tanzania, au unaonaje Nandy? Basi alisema Tanasha kwenye video. Baada ya kuposti video hiyo, Nandy aliibuka na kumjibu Tanasha kuonyesha amekubali. Oh yeah, alijibu Nandy na kumtagi Tanasha Donna. Tanasha na Nandy bwana wamekuwa na ukaribu mno kwenye mtandao wa Instagram, kwani wamekuwa wakichati kinoma. Habari ni kwamba kuna ngoma ambayo wamefanya kwa pamoja na inatoka mwaka huu soon as possible. Hii ni ishara au hii ni mara ya kwanza kwa wanamuziki kufanya mpambano, kwani hata nchi za nje wanamuziki wengi wamekuwa wakifanya mpambano kwa lengo la kuendelea kukuza kazi zao. Lakini bana Nandy na Tanasha ni wanamuziki ambao wana vipaji vikubwa sana, na wote wanajua kuimba na kila mmoja ametoa kazi kali. Kwa sasa Tanasha anakimbiza na ngoma yake ya Sawa, na kwa upande wa Nandy anafanya vizuri na ngoma yake ya Acha Lizame akiwa amemshirikisha CEO wa lebo ya Konde Gang, World Music, Rajabu Abdul, ambapo tunajua kabisa Rajabu bwana Abdul ni msanii mkubwa sana kwa sasa hivi wa pale Konde Gang, lakini tunajua kabisa amelelewa na kufanya kazi kwa muda mrefu katika misingi ya Wasafi, hivyo kwake inakuwa rahisi kupita zile njia ambazo alipitishwa akiwa WCB. Hivyo Harmonize akionekana akifanya vizuri sana ukilinganisha na wasanii wengi ambao walimtangulia. Lakini bana watu sasa wanajiuliza, hapa Tanasha, hapa Nandy, kule Zuchu, nani ataibuka mshindi? Ambapo bana swali hilo hauwezi ukalijibu mtu mmoja, Bali litajibiwa kwa nguvu ya mashabiki baada ya wote kwenda pale kwenye stage na kuanza kufanya vitu vyao, au kuchukua nyimbo za Nandy kuzisikiliza, kuchukua nyimbo za Zuchu na kusikiliza, na kuchukua nyimbo za Tanasha Donna na kusikiliza. Hapo ndipo utakapojua kwamba je, who is the best? Lakini kwangu mimi bwana, nampa nani the best? Nitaonekana na upendeleo, wakati mimi haitakiwi niwe na upendeleo sehemu hata moja, ila tu we mshabiki wangu, mtazamaji wangu, unaweza kuandika komenti yako kwamba hapo wewe unaona nani ambaye anaweza kuwa bora kuliko wote kati ya Nandy, Zuchu na Tanasha Donna. Bana, mimi ninaomba ni sign out. Usisahau kusubscribe lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.